Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga aweza kuvunja ukimya wake jioni hii ama usiku huu na kutuma ujumbe wa usiku kwa serikali ya William Ruto na Wakenya wote. Siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuhusisha gharama ya juu ya maisha na bei ya dola, Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga usiku huu hatimaye ameweza kumjibu. Akizungumza kupitia ripoti iliyoangaziwa kwenye runinga Citizen TV nchini Kenya, kiongozi huyo mkongwe wa upinzani alimkashifu mkuu wa nchi akisema bei ya dola haitegemei gharama ya maisha. Kulingana na Bwana Odinga, Rais William Ruto anafaa kushughulikia masuala muhimu yanayowakabili Wakenya wa kawaida badala ya kukataa kuzungumzia ahadi ambazo serikali ya Kenya Kwanza ilitoa wakati wa uchaguzi wa urais wa Agosti mwaka jana. Nikimnukuu, gharama ya maisha, Raila amkosoa Rais William Ruto kwa kulaumu kupanda kwa dola. Raila asema hiyo sio sababu ya kupanda kwa gharama ya juu ya maisha. Raila anamtaka Rais Ruto kutopuuza kilio cha Wakenya. Raila asema atatumia mbinu mpya kupitisha ujumbe ama ripoti hizi. Nikirejelea taarifa hiyo kama unavyotazama kwenye skrini yako kupitia Citizen TV, gharama ya maisha, Raila amkosoa rais kwa kulaumu kupanda kwa dola. Raila asema hiyo sio sababu ya kupanda kwa gharama ya maisha. Raila sasa hivi amtaka rais kutopuuza kilio cha Wakenya. Raila asema atatumia mbinu mpya kupitisha ujumbe huu kwa Ruto. Zaidi ya hayo, kiongozi huyo wa upinzani aliapa kutumia njia tofauti kupitisha ujumbe. Na hata hivyo, ikumbukwe kuwa Bwana Odinga amepanga kuongoza maandamano dhidi ya serikali 2024 ikiwa serikali ya William Ruto ya Kenya Kwanza itaweza kukabiliana na kupanda kwa gharama ya maisha. Mwisho, kwa maoni yako, je, unakubaliana na kauli ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga?